Praise be to God. But from today I have decided, because the breath of God has come out and has breathed to us. Neno la Mungu limekuwa pumzi kwetu na limetuambia msikubali kunyamazishwa. Mtazuia hatima yenu kufikia, mtazuia mpango ambao nilikuwa nao kama Mungu wenu kuweza kuufikisha. Praise be to God. So wanaopiga kelele, wanaosema tunapiga kelele, endeleeni kusema tunapiga kelele, lakini hiyo ambayo mnaita kelele ndiyo msaada wetu, na hapo ndipo msaada wetu utakapotoka. Nyinyi mnasikia ni makelele, sisi tunaitisha msaada. Na kile ambacho mnaita ambacho ni makelele, kumbukeni kiliweza kuangusha ukuta wa Yeriko. Kwa sababu wana wa Israeli walipozunguka mji wa Yeriko mara saba, waliweza kupiga mayowe ambayo yalikuwa ya furaha, yakaweza kuangusha ukuta. So kile ambacho mnasema ni makelele, siku ya leo kitaweza kuangusha ukuta. Na kimeangusha, and we are declaring that and we know that ya kwamba ukuta wa wachawi na waganga, ukuta wa washirikina, ukuta wa wale ambao wa madhabahu ya kishetani ambayo yalikuwa yameinuliwa katika mji yameweza kuanguka kwa sababu ya makelele ambayo tumekuwa tukipiga mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Because we know, tunajua Mungu ambaye huwa tunamtumikia ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Hata watu wakijaribu kutuambia tunyamaze, hatutanyamaza. Praise be to God. Ambia moyo wako, nimekataa kunyamazishwa kutoka siku ya leo. Katika hiyo hali uliyo ndani yake, kataa kunyamazishwa kutoka siku ya leo. Maana wengi wamekunyamazisha, hatima zako zimenyamazishwa kwa muda. Lakini siku ya leo kubali, naambia moyo wako, sitanyamazishwa. You know, we even pass through some situation, not for them to destroy us, but to mold us. Praise be to God. Wakati nilipoingia mahali hapa siku ya leo, kuna watu kadhaa nimepata, kuna mtu nimepatana naye akaanza kunipatia ushuhuda na kuniambia vile ambavyo alikuja mahali hapa na akaweza kupokea nguvu za Mungu, na katika lile jambo ambalo alikuwa anatamani Mungu ametenda. Praise be to God. Then I started thinking about this God, how faithful he is. Praise be to God. Because we don't need much thing. Ni kuongea tu tuliongea. We didn't even do much thing. Praise be to God. Lakini mahali ambapo aliweza kuambikwa, aliweza kunenewa na akaweza kupokelea muujiza wake, tena mahali hapo kuna mtu mwingine anakuja na kusimama na kusema mnampigia makelele. Praise be to God. We are here to rebuild the broken wall, and we are unstoppable in the mighty name of Jesus Christ. And nothing that is going to hinder us, nothing that is going to silence us from declaring the power of our Lord Jesus Christ. We know ya kwamba mahali hapa kumewahi kuja watu ambao walikuwa karibu kufa na walikuwa hata wamekataliwa na madaktari. Hapa hapa wakaweza kupona. Then uweze kutuambia tunyamaze. Praise be to God. Mahali ambapo kunatoka msaada wa watu. Kuna wengine tunajua walikuja hapa wakiwa wamekimbizwa na maadui. Wakati waliingia hapa, maadui wakatulia na wakaachana na wao. Hata sisi tunajua ya kwamba kuna vita tumepigana, na ndiposa nimekwambia kwamba kuna challenges ambazo huwa zinakuja, si zikumalize, zinakuja kukutia nguvu. Hata wenye huwa wanatuambia ya kwamba tunapiga makelele, because we know we are not the only church here, but we know kuna nguvu ambazo Zao huwa tunaangamiza, huwa tunazishusha, lakini kwa sababu ya Mungu wakisikia kuna mahali tumewaguza, wanaanza kusema ni makelele tunapiga. But tunajua kunaye Mungu ataweza kudhihirisha mbegu ambayo tumepanda mahali hapa jinsi ambavyo ilivyo. Maana wakati ambako ukiwa kama mkulima, wakati ambako umeenda kwa shamba na umepanda mbegu, kuna uwezekano kuna watu hawatajua ni nini ambacho ulipanda, lakini kuna muda ambao ile mbegu itaweza kumea, na wakati ambako itachipuka, kila mmoja ataweza kujionea katika jina la Yesu Kristo. Makelele ambayo tunapiga siku ya leo, msaada ambao tunaitisha siku ya leo, ni msaada ambao utaweza kuonekana siku moja. Kuna mtu ambaye ananisikiza siku ya leo. Kuna mtu ambaye umekuwa kipofu kwa muda. Praise be to God. Kuna mtu ambaye unahisi ya kwamba kuna mahali ambako nimenyamazishwa. Usikubali siku ya leo kuendelea kunyamazishwa tena. Endelea kupaza sauti yako, endelea kumuliitia hili jina. It is a powerful name. It is the name that is above all other name. And when we call upon that name, that name come and deliver us in Jesus' name. Ni kafara ngapi ambazo zimetolewa ili tung'olewe hapa? Praise be to God. Ni wangapi wameenda kufunga na kufunga ati tuweze kufukuzwa mahali hapa? Wamenenda mpaka kwingi, but Mungu amesimama. Praise be to God. I remember the word ambayo when we were having prayer dominion here, kuna neno ambalo mtumishi wa Mungu alisoma akauliza, liko katika kitabu cha Yeremia. Ni wakati Mungu alikuwa anauliza Yeremia, ukiwa unateta au unahema kwa wakati ambako unakimbizwa na mnakimbizana na watu ambao walio miguu, je, wanao farasi watakapokuja utasemaje? Praise be to God. Sasa mnasema tunapiga makelele, bado umati hujaingia. Je, na Mungu akifanya mbegu ambayo tumekuwa tukipanda hapa imee, mtasema aje? Praise be to God. That's why I'm telling you, and I have been telling you, we are God's agenda. Sisi ni agenda ya Mungu. And God agenda, it is never diverted. It cannot be diverted in any way, by anyone, it cannot be diverted. Praise be to God. Because we have this confidence. He who started a good work in us, he is able to come and complete it. Praise be to God. Hata wewe katika maisha yako umekuwa katika msongamano wa kupigana na maadui. Nataka nikwambie siku ya leo, usikubali adui akunyamazishe. Usikubali huo umati ukunyamazishe. Usikubali chochote kile ambacho kinang'ang'ana na wewe kikunyamazishe. Hapana, kubalia tu Mungu achukue nafasi yake aweze kukutawala. Kubalia tu kinywa chako kiweze kunena ukuu na uaminifu wake Mwenyezi Mungu. Praise be to God. And that's why asubuhi nilihisi ndani yangu tu hata nishukuru Mungu kwa maadui ambao wamekuwa wakipigana na kanisa, kwa maadui ambao wamekuwa wakishughulika tu. Hakuna kile ambacho mumefanyia mtu, lakini anahisi tu ainue vita juu yako tu. Praise be to God. Nikahisi ndani yangu, shukuru Mungu na umwambie Mwambie Mungu ni asanti kwa sababu ya hao walikufanya ukawe na nguvu zaidi ya kusimama, walikufanya ukaweze kuwa umedhibitika sana katika upendo wangu na wewe. Praise be to God. Vita zingine au mambo mengine ambayo yanakujanga katika maishani mwetu, saa zingine twaweza ona ni kana kwamba yalikuja kutumaliza, au kuna mipango mingine tunaweza kuwa nayo na iweze kutufanya ya kwamba tuweze tukose kutimiza au kufikia vile ambavyo kulingana na mawazo yetu tulikuwa tunatamani, lakini katika yale na katika upungufu ambao tumejipata ndani yake, tunapata ya kwamba katika kushindwa kwetu nguvu za Mungu zimetosheka hapo na zimepatikana. Praise be to God. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa kuna jambo ambalo nilikuwa nahitaji kulitimiza, lakini katika kutaka kutimiza nikajipata nimepata udhaifu, so sikuweza kutimiza. Lakini kwa kukosa kutimiza pale nikaweza kumjua Mungu vyema kuliko vile ambavyo nilikuwa ninamjua. Maana niliomba nikaambia Mungu nahitaji hili, lakini nikamwambia lakini mapenzi yako yatimie. Nikajipata nimekuwa na udhaifu, pengine hata moyo wangu ukainama. Lakini kwa kuinama kwa moyo wangu nikapata nguvu katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Katika neno ambalo Mungu alikuwa ametia moyo ndani ya moyo wangu ni bado kumtegemea Mungu na kukaa pale katika uweponi mwake. Praise be to God. Na saa zingine hata wakati ambako unahitaji msaada, haifai hata watu wengine wakae wakijua jua. Just trust in God. Praise be to God. Hata haufai kushinda ukishughulika na hawa wako huku kando. Kama vile hawa vipofu wawili hawakushughulika na sauti ya wale, hawakushughulika na kuambiwa hamjui ni Yesu anapita na huyu ni mfalme wa wafalme, hafai kupigiwa makelele. Si mnajiona nyinyi ni vipofu? Praise be to God. Na ujue ikiwa walikuwa kando kando ya barabara, yamaanisha walikuwa wameletwa hapo na watu wao wamewekwa hapo. Hawakuwa watu ambao walikuwa wakionekana wako sawa. Praise be to God. But kuna wakati mwingine huwa hautambui na itabidi usitambue mambo mengine. Go before your Father, because I only trust in you, God. Sitegemei mtu mwingine yeyote, sitegemei kitu kingine chochote. Ni wewe tu nimekufanya kuwa tegemeo langu, na kwa sababu nimekufanya wewe tu kuwa tegemeo langu, sasa Baba, ni wewe tu, na shida yangu ni wewe tu na unafaa kuijua. Kuna mwanamke ambaye ni Mshunami katika kitabu cha Wafalme wa Pili. I want to be very brief. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati huyu mwanamke kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha alikuwa akipitia kando ya nyumba yao. Praise be to God. Lakini siku moja akaona na akatazamia yule mtumishi wa Mungu. Na wakati alimtazamia akaona na akakujua ya kwamba hakika huyu ni mtumishi wa Mungu, akawa sasa anamwalika kwake. Na katika kumwalika kwake, baada ya muda tena akaona ya kwamba huyu mtumishi kuliko awe anaenda hii safari yote, na saa zingine wakati pengine anapopitia hapa huwa naona amechoka. Akaenda kwa bwanake, wakasemezana naye, akamwambia, kwa sababu nimechunguza na nimeona huyu mtumishi ambaye huwa anapitia hapa na kuingia huku ni mtumishi wa Mungu kwa hakika.
Si tuweze kumjengea nyumba. Praise be to God. Na tunapomjengea nyumba aweze kuwa anaishi hapa. Wakati anakuja awe anakaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikafika hapo. Lakini wakati tu kwa yale matendo mazuri, siku moja Elisha akiwa amelala, au wakati alikuja akaja akaingia katika kile chumba alichojengewa, wakiwa na mtumishi wake walipokuwa wamekaa, akaita mtumishi wake na akamwambia, hebu enda na uniitie yule mama ambaye ni Mshunami. Alipomuita akamwambia, au akamuuliza, ungetaka, kwa sababu ya vile ambavyo umekuwa ukijishughulisha nasi. Tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4 kuanzia mstari wa 8 tunaenda. I will be very brief. Praise be to God. Sasa wakati ambako Elia alimuita akamuuliza, kwa sababu ya vile ambavyo umejishughulisha na sisi sana, ungetaka tukufanyiaje? Yule mwanamke au na Elisha akamwambia, ungetaka tukutetee kwa mfalme? Yule mwanamke akamwambia, mimi ninaishi pamoja na watu wetu. Praise be to God. If you can read in the verse 14 hapo ukisoma utasikia wakati walipokuwa wakizungumza, ni kumaanisha yule mwanamke aliambia Elisha, wewe wachana na mambo mengi, mimi na familia yangu, hata hao wakubwa ambao unaniambia tunajuana. Praise be to God. Lakini aliporudi kwa nyumba yake akawaondokea. Elisha na Gehazi ambaye alikuwa mtumishi wake wakaachwa wakiulizana maswali. Kwa hakika huyu, because I believe it was a big conversation. Wakaulizana na wakawa wanaambiana, sasa huyu mwanamke si amejishughulisha na sisi sana, sio kawaida, hata kuwa alitujengea nyumba, ametuwekea kila kitu. Sasa najaribu kuimagine hata walikuwa wanasemezana, imagine sasa tumetoka huduma na kule ambako sasa tungeenda ili kabla tufike nyumbani kwetu au mahali tunaishi, sasa tungekuwa tumechoka au hatungekuwa tumefika. Lakini kwa ajili ya huyu mwanamke ametufanyia mambo ambayo ni ya kipekee. Praise be to God. Sasa katika ile shughuli na ile na yule mwanamke amewaambia, mimi nimetoshereka, nina utajiri, niko na kila kitu. Lakini walipokuwa wakiulizana sasa baada ya yule mwanamke kurudi, Elisha akauliza Gehazi, sasa huyu mwanamke kwa sababu amejishughulisha na sisi sana, wewe unaona tunafaa tumfanyie nini? Praise be to God. Kuna mambo mengine ambayo unaweza fanya katika ufalme, uweze kuwa umefanyia ufalme na umefanya mambo katika ufalme huu, ufalme ujizuie kunyamaza juu yako. You provoke the heaven. Praise be to God. Kwa hivyo si vizuri kwetu kuchoka kufanya mema, kama vile ambavyo tunaona huyu mwanamke sasa, mbingu inahisi ya kwamba huyu lazima kuna jambo anahitaji kufanyiwa. Hata akisema, hata wakati ambako wewe unaona umetoshereka, mbingu inaona haujatoshereka, kuna jambo ambalo unafaa kufanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo walipokuwa wakisemezana na wakiwaza, Gehazi kwa mawazo yake yakaingia, ndio kwa sababu tumekuwa huku kwa huo muda wote sijawahi ona mtoto.
Ambia Elisha, na huyu hana mtoto. Praise be to God. Kuna hiyo haja iko ndani yako, lakini pengine wewe unaonanga kwa sababu ulizoea kukaa bila hicho ambacho uko nacho, hauna. Praise be to God. Kuna mashida ambayo tulizoea tukakaa nayo, hata tukaona tuko sawa kukaa hivyo, na tukazoea na tukaona ya kwamba ni sawa, na tuliridhika na tukakaa hivyo. Si Mungu amenibariki na pesa, si Mungu amenibariki na bwana, amenibariki na boma nzuri, hiyo nimeridhika nayo. Si nilitafuta mtoto nikakosa, sasa tuko katika uzeeni wetu. Watu wakaambia wao wakawa wameridhika tu hivyo. Sasa hata tumefika katika hali yetu ya uzee kulingana na kanuni za binadamu na vile ambavyo tunajua maisha huwa yalivyo. Praise be to God. Katika hayo wakawa wameridhika na wamekaa hivyo, na wakawa wao sasa kile ambacho wanagojea ni kumtumikia tu Mungu, wagojee siku yao ya kufa. Praise be to God. Lakini mbingu ikawa imenyamaza na ikaweza kujua ya kwamba hata ingawa mnaonekana ni kana kwamba mumeridhika, tukiwa mbingu tumeona matendo yenu na hatutakubalia ya kwamba muweze kubaki vile tena. Na wakati ambako Gehazi alisema hana mtoto, immediately Elisha akaweza kumwambia rudi umuite. Praise be to God. Sasa tena kulingana na mimi naangalia sasa huyu mwanamke tena akashindwa, sasa huyu tena nini wameniitia tena? Praise be to God. Nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩka igũrũ rĩathikĩrĩria na rĩa kũrora rĩkona ũyũ ndabatiĩ gũtigwo ũguo, nĩ harĩ ũndũ abatiĩ gwĩkĩrwo. Praise be to God. Hilo jambo ambalo pengine wewe uliridhika. Hata katika maisha yetu kuna mambo tuliona, hata kukaa katika nyumba za kukodi tuko sawa. Praise be to God. Wewe umeridhika tu na ukasema tu, si bora niko uhai, si bora napata ya renta, si bora napata hata chakula, haya mengine wachana ni achane nayo. Lakini kuna wakati ambako mbingu itanyamaza ione utumishi wako katika huduma ya Mungu, inyamaze na iseme, hata ingawa umesema umeridhika, hatutanyamaza juu yako. Na wakati walimuita mara ya pili, Elisha akamwambia muda kaa huu, hata hakuweza kumwambia au kumuuliza kuhusu mtoto au nini, lakini alienda direct katika lile jambo ambalo alikuwa anahitaji kumwambia, maana ndani yake alihisi hapa mbingu inanena na inahitaji kufanyia huyu mtu kitu. Whether alikuwa na watoto wakafa, whether walikuwa wamekomaa wakaenda, bora walijua wao hakuna wakati wameona watoto huko. Akasema wakati kaa huu, muda kaa huu, praise be to God, utaweza kuwa na mtoto. Na yule mwanamke alifika mahali akaona ni kana kwamba anachezewa, na akaambia mtumishi wa Mungu, hiyo haiwezekani. Praise be to God. Lakini akacheka alafu akaenda. Na ikawa imefika muda kaa ule, akapata mtoto. Sasa nataka nije katika ujumbe wangu wa kuweza kumtegemea Mungu pekee. Wakati ambako aliweza kupata yule mtoto, kuna muda ulifika yule kijana akawa amelelewa vizuri, na kwa muda wakiwa na babake katika shamba, praise be to God, kijana akahisi ya kwamba, au akaambia babake, kichwa yaniuma. Lakini babake Kazi ambaye walikuwa wanafanya kazi naye akamwambia, chukua huyu kijana mpelekee mamake. Kama vile ilivyo hata desturi yetu saa zingine, wakati mtoto umeona pengine amekuwa msumbufu sana, unampatia mamake, enenda. Sasa huyu kijana wakati kichwa iliweza kumuuma sana, akaambia babake, akaambia mtumishi, chukua huyu kijana mpeleke kwa mamake. Lakini wakati ambako, praise be to God, verse 21, the Bible says, tuanzie tu verse 19 ili tuweze kuchukua. Verse 18, the child grew, and one day he went out to his father, who was with the reapers. He said to his father, "My head, my head." His father told a servant, "Carry him to his mother." Verse 20. After the servant lifted him up, carried him to his mother, the boy sat on her lap unto noon, and then he died. She went up and laid him on the bed of a man of God, then shut the door and went out. Praise be to God. Katika hapo wakati ambako kijana amepelekwa kwake, akaweza kuwa amelia mpaka afternoon, mpaka noon. Praise be to God. Na baada ya noon yule kijana akawa amekufa. Praise be to God. Naye mamake akachukua yule mtoto akaweza kumpeleka katika kitanda cha yule mtumishi wa Mungu, mahali ambapo walikuwa wamejengea Mungu. Wakampeleka, akampeleka akamweka pale, akaweza kumlaza katika kitanda cha mtumishi wa Mungu. Baadaye akafunga mlango akaondoka, akaenenda. Akaita bwanake akamwambia, naomba ukaweze kunifungia punda ili niweze kwenda kumuona mtumishi wa Mungu. Naye mtumishi wa Mungu, naye bwanake akamuuliza, je, waenda wamtakia nini mtumishi wa Mungu? Na leo si siku ya Sabato au wakati wa mwezi? Praise be to God. Kulingana na sikukuu ambazo zilikuwa zimetajika. Na hapo wakati ambako walikuwa tu wakiwa na conversation, yule mwanamke akaweza kuambia bwanake, wewe nitandikie punda, mambo yote ni mazuri. Praise be to God. Hapa ndipo nakuja nikwambia kwamba kuhusu kumtegemea Mungu pekee, kuhusu kuwa tumaini lako liko mbele ya Mwenyezi Mungu pekee. Maana kuna mambo mengine na kuna majawabu na kuna shida zingine ambazo utapatana nazo. Hizo hazitakuwa na za kutatuliwa na binadamu, bali zitakuwa tu za kutatuliwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu katika Agano la Kale kulikuwa kumeaminika mtumishi wa Mungu huyo au kuhani, yeye tu ndiye alikuwa aende mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa yeye alijua ya kwamba mtumishi ambaye nilipatia mahali ambapo nilijengea mahali ambapo ni pa kulala, nimeegeza mtoto wangu katika madhabahu, nimemuacha katika madhabahu. He hĩndĩ mathĩna maku ũbataraga o gũtware he Ngai tu, ndũrabatara gũtwarĩra mũhunjia waku, ndũrabatara gũtwarĩra andũ anyu, ndũrabatara ona kwĩra mũrata ũrĩa wa hakuhĩ mũno nawe. Unahitaji tu kumwambia Mungu, na uenende umwambie Mungu, nimekuja, nimeacha shida yangu hapa na nimeifungia hapo. Huyo mwanamke alichukua mtoto wake akamfungia katika chumba ambacho alijengea mtumishi wa Mungu, maana kilikuwa chumba kitakatifu na specific chumba cha mtumishi.
Akacha amemwacha mahali pale. Anaulizwa na bwanake, is everything okay? Hebu sikiza verse 23. Why go to him? He asked, it is not the new moon or the Sabbath. But yeye akaambia bwanake, that's all right. Ũguo anjĩra rĩ, no wega. Mũthenya wa ũmũthĩ tiguo ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ kũhoya. Mũthenya wa ũmũthĩ tiguo mũbatiĩ gũkorwo mũgĩthiĩ ngwatanĩro. Nĩkĩ kĩratũma ũthiĩ kanitha-inĩ? Praise be to God. Kwa nini huu wakati, huu muda sio muda ambao unafaa kuwa unaenda katika maombi, sio muda ambao unafaa kuwa ukienda katika ushirika, sio muda ambao unafaa kuwa ukiomba. Lakini huyu mwanamke akamwambia ndio, but all is right. It is right. Kwako ndio sifai kuwa naenda kanisani saa hii, sifai kuwa nafanya hivi ambavyo unaona ninafanya saa hii, sifai kuwa ninaenda katika mfungo saa hii, lakini mimi kwangu najua ni haki na yako sawa. Wakati aliweza kumwambia hivyo, aliambia mtumishi wake yule, wakati ambako alitandikiwa punda, akaambiwa fanya hima na usiweze kupunguza mwendo wa huyu punda mpaka wakati nitakapokuambia. Praise be to God. He hĩndĩ ũtarĩbatara ona kwaria na andũ na kũu njĩra-inĩ, ũtarĩbatara gũkorwo ũgĩthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga ta ũrĩa kiugo gĩgũtwĩraga. Ũndũ ũrĩbatara gũkorwo ũkĩigua mĩgambo ya andũ, ũkĩigua magĩkwĩra atĩ nĩ ũrahũra inegene, ũkĩigua atĩ magĩkwĩra sijui ũhoyaga kĩ, ũkiigua magĩkwĩra atĩ ndona anga ndwĩciragia. Aca, kwĩ hĩndĩ ũtabataraga ũguo. Wakati huo uko na haja tu na kuenenda upatane na Mungu wako, lakini si binadamu. Saa zingine hata kuna shida zingine bwanako hatajua, hata pasta wako hatajua, hata utakuja hapa madhabahuni. Hebu angalia Hana wakati ambako alikuwa na uchungu ndani ya moyo wake, hakutambua na hakutaka hata mtumishi ajue, maana yeye ndiye alikuwa tu anajua uchungu ulio ndani yangu, uchungu wa kukosa mtoto ni nini. Alienda katika madhabahuni, ndiyo alikuwa anajua wakati ule ningehitajika kuenenda kwa mtumishi nimwambie haja zangu aweze kuzipeleka ndani mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini ikafika mahali Hana hakutambua ya kwamba nafaa kupelekea mtumishi wa Mungu haja zangu. Akaamua ninajipeleka mimi mwenyewe niambie Mungu haja yangu. Praise be to God. Na wakati mtumishi wa Mungu Eli alipoangalia Hana akaona ni kana kwamba huyu mtu amekunywa, huyu mtu anaongea kama mlevi. Kuna wakati saa zingine watu hata watakuona ni kana kwamba unakuanga kichaa. Kuna mambo mengine huwa tunafanya tunaonekana ni kana kwamba nitatwagorokire, lakini kuna wakati itahitajika uenende tu mbele ya Mwenyezi Mungu wewe peke yako, umwambie haja zako. Kuna wakati hata utahitaji ukija hapa kanisani, hauhitaji hata nikiwa mtumishi wako nijue haja yako. Haja yako inahitajika kujulikana na Mungu. Angalia huyu mtumishi, huyu mama ameenda hata wakati ambako Elisha alipomuona kwa umbali akamtambua, akamtuma mtumishi wake Gehazi aende amuraki. Praise be to God. Lakini nafurahia Mungu kwa sababu huyu mwanamke focus yake ilikuwa Mungu, ilikuwa tu kupatana na Mungu. Hahitaji kusikia kile ambacho watu wengine wanasema, hahitaji kusikia ya kwamba ati wewe waweza niponya. Ndugahenio na ndukerwo ati ũka ngũtware handũ ũkahoerwo atĩ thĩna waku nĩ ũgũthira. Focus na Ngai ũcio nowe ũngĩnina thĩna waku. Kuna wakati mwingine utaambia marafiki wako kuna shida fulani napitia, atakwambia kuja nikakupeleke kwa mchungaji wetu Praise be to God. Wakati atakuwa akikuonea, umemwondea Mungu. Maana tumekuwa hata tumeweka wachungaji zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Angalia huyu mwanamke ako na focus. Trust yake haiko kwa kitu kingine. Anajua huyu mtumishi ni mtumishi ambaye huwa wanakuanga pamoja na Elia, lakini haja yake ni moja.
Amen.
Praise be to God. Hebu sikiza Elia vile aliambia Gehazi. Verse 25. So she set out and come to the man of God at Mount Carmel. When he saw her in the distance, the man of God said to his servant Gehazi, "Look, there is the Shunammite. Akamwambia, "Learn to meet her and ask her, are you all right? Is your husband all right? Is your child all right?" Praise be to God. Lakini mwanamke akamwambia, hata ingawa anajua umetumwa na mtumishi, kwĩ hĩndĩ ona mũhunjia kũria maũndũ mothe me sawa, ũkamwĩra nĩ kwega, economy wathiĩ wĩra wakora ũrĩa kũgathire, worio nĩ andũ no kwega, kamera no kwega gwĩ sawa, kwa sababu wao hawataweza kukupatia suluhisho. Kuna mtu ambaye utaambia ninapitia hii shida, biashara yangu inaenda imeyumbayumba, akwambie wewe wacha ufara, kuja nikuonyeshe mahali ambapo utaenda kupatiwa kitu ya kukufanya kazi yako iweze kuendelea. Praise be to God. Makikuuliza waambie yote yako sawa. Kama vile huyu mwanamke alisema everything is right, si shida. Everything is right. Praise be to God. Maana mtumishi wa Mungu alipomuona kwa umbali, alijua huyu mwanamke vile amekuja kwangu, na vile naona hizi punda zake zinakuja kwa mbio. Maana ukisoma hapo mbele alisema usiweze kuzima mwendo wa punda mpaka wakati nitakwambia. Hivyo ndivyo aliambia watumishi wake ambao waliwabeba. Na Gehazi alipomfikia, alipoambiwa na Gehazi na Elia, enenda ukamlaki umuulize bwanako uko sawa, nyumba yako iko sawa, mtoto ako sawa. Praise be to God. Kumbuka aliacha amefungia mtoto ambaye amekufa katika chumba cha Elia. Praise be to God. Aliwacha amefunga, ndani yake kuna huzuni, ndani yake kuna machozi. Hebu angalia na uimagine kufiliwa na mtoto, na ni mtoto ambaye ni baraka, haukuwa na mwingine, because we are assuming hakuwa na mtoto mwingine, lakini mtoto ambaye aliahidiwa akapatiwa ikiwa kaa zawadi, sasa amekufa, amemuacha. But because anajua kuna Mungu ambaye ako ndani ya yule mtumishi, huyo ndiye ninaenda kwake, naenda kumwambia mtoto wangu amekufa. Praise be to God. Gehazi akitumwa anamwambia, mimi tumaini langu liko kwa Bwana na kila kitu iko sawa kwangu. Si wewe unaweza nitatulia shida yangu, najua mahali ninaenda. Praise be to God. Sometimes tuachane na sarakasi, tuachane na kuenenda kutafuta miujiza, tuweze kufocus na Mungu ambaye anaweza kunitendea muujiza. Sita focus na kitu kingine, sita focus na kuambiwa nipokee, sita focus na kuambiwa hivi, sita focus na kuambiwa toa dhabihu, maana hakuna dhabihu, mnajua hakuna dhabihu ambayo itaweza kunikomboa, hakuna dhabihu ambayo itaweza kuondoa shida yangu. Ikiwa si Kristo, hakuna dhabihu ingine ambayo itaondoa dhabihu, itaondoa shida yangu. Ndiposa nakimbia pale msalabani nikaweze kuondolewa shida yangu. Praise be to God. Nakimbia pale msalabani, mahali ambako hapo ndipo Shida yangu itaweza kutatuliwa, hata ingawa nitapatana na watu wengine huku kando kando wakiniuliza ya kwamba ni nini kibaya, uko salama? Ndio mimi nitawaambia niko salama, nakimbia pale msalabani, mahali ambapo nitakombolewa, mahali ambapo nitapata ukombozi wangu. Lakini si kwa familia, si kwa wachungaji, nitaweza kupata ukombozi wangu kwake Mwenyezi Mungu pale msalabani, si kwa sababu ninatoa dhabihu sana. Praise be to God. Kwani haujasoma katika kitabu cha Isaia usikie Mungu akikuuliza, nani alikuagiza utoe hizo dhabihu? Si mimi. Praise be to God. Najua saa zingine huwa tunadanganyana na saa zingine hata tunaongozwa na tamaa. Ukija hapa nione shida yako na tena niangalie matatizo yaliyo ndani yangu na shida ambazo pia mimi niko nazo, naona kabiashara kameiva. Sasa nakuambia Roho amesema toa dhabihu hii. Praise be to God. Lakini si Roho wa Mungu, ni roho aliye ndani yangu, kwa sababu sijalipa school fees. Sasa nikaona huyo roho aliye ndani yangu wa tamaa ananiambia, simwambie Roho amesema hiyo kashida yako na wewe ishe. Praise be to God. Rutai magongona biũ mumatongie. Praise be to God. Na huwa sikatani na dhabihu, lakini ukiwa utatoa, toa kwa sababu unampenda Mungu. Hebu angalia huyu mtumishi, huyu dada, she is focused kwa sababu kuna kitu amepoteza, kitu ambacho ni cha thamana. Nĩ kũrĩ maũndũ maitũ twateire, nĩ kũrĩ maũndũ maitũ makuire, na tũtirabatara gũthiĩ kwĩra ahunjia matũrutĩre, matũteithĩrĩrie. Tũrabatara o gũcũthĩrĩria mũtharaba. Twacũthĩrĩria mũtharaba twĩte rĩtwa rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe na rĩtwa rĩu rĩna hinya thĩinĩ wa thakame ya Jesu, maũndũ maitũ matuĩke nĩ mohorwo, maũndũ maitũ matuĩke nĩ mariũkio. Praise be to God. Hebu angalia hata wakati ambako Elia anasisitiza na amefika, ndio amesema mambo yote yako sawa, lakini wakati alipokaribia na alipofika mbele ya mtumishi wa Mungu Elisha, alienenda pale na akaweza kupiga magoti, akashujudu na akaabudu Mungu. Praise be to God. Lakini Gehazi alipokuwa akitaka kumuondoa, praise be to God, nĩ kũrĩ andũ matarenda ũkinye kĩrathimo-inĩ gĩaku. Kuna watu ambao hawatakubali upate msaada wako. Utakuja kwangu ukidhania ya kwamba mimi nitakuwa msaada wako, lakini utapata mimi ndiye ninakuondoa usipate ule msaada. Angalia Gehazi, anajua huyu ni mtumishi ambaye aliwajengea, ni mama ambaye aliwajengea kanyumba ambao huwa anakaa, lakini anaona tena amekuwa msumbufu, anaenda kusumbua mtumishi wangu. Praise be to God. Si hata wale ambao walikuwa wawili, those blind men, si walipokuwa wakipiga sauti, kwani waliokuwa wanawanyamazisha walikuwa wanasema aje? Wacheni kupigia huyu makelele, hahitaji makelele. Praise be to God. Tena huyu Gehazi anaenda kumuondoa, hufai kusumbua huyu. Wanataka tu kukuondoa katika njia yako ya baraka, wanataka kukuondoa katika msaada wako. Usikubalie kuondolewa katika njia ya msaada wako. You continue focusing. Endelea kuandamana na kuangalia mahali ambapo unafaa na kina lengo lako ni lipi. Lengo langu na lengo la huyu mwanamke lilikuwa niko na mtoto ambaye amekufa na nilimwacha. Shida zangu ndio hizi, nilienda nikaziacha madhabahuni. Madhabahu yanitetee. Praise be to God. Then bado nataka kukuuliza, madhabahu yanaweza kukutetea? Kuna maombi yako katika yale madhabahu? Kuna kitu chako katika yale madhabahu? Maana yule mwanamke aliacha yule Nitetea. Praise be to God. Alipoenda Elia akaweza kumwambia Gehazi, hebu chukua fimbo yangu. Alipoelezea Elia shida yake, Elisha akachukua fimbo yake akaambia Gehazi, chukua hii fimbo uenende nayo, enda umwekelee mtoto. Na pia akapatia Gehazi masharti, utakapokuwa ukienda ukipatana na mtu kwa njia usimsalimie, akikusalimia usisalimike, usiangalie upande au upande. Praise be to God. Enenda mpaka ufike kwa hiyo nyumba uwekelee huyo mtoto ambaye amekufa hiyo fimbo. Lakini bado huyu mwanamke kuna kitu alikuwa anajua, nĩngai batarĩte. Praise be to God. Angalia katika mstari wa 30, anaambia Elia, praise be to God, anaambia Elia, siwezi na siwezi kubalia. Verse 30, hebu sikiza mama mtoto venye anasema baada ya Elia kuambia Gehazi, enenda ukaweze kuwekelea huyo mtoto fimbo na ataweza kufufuka. Lakini yule mwanamke alikuwa na focus, my trust is only in God. It is only in God, not to the people. Praise be to God. Kumbuka aliacha bwanake, hata bwanake hajui mtoto kaa alikufa. Wacha kujulisha kila mtu shida yako. Shida yako wacha ijulikane na Mungu. Na ukijua hata wengine wamejua, usiondoe tumaini lako kwa Mungu. Praise be to God. Maana huyu mwanamke kuna jambo moja alikuwa anajua, Mungu ndiye ataweza. Na huyu mtumishi ambaye aliweza kutumiwa na Mungu, neno likatoka ndani yake likanena, nitaweza kupata mtoto. Huyu ndiye tu anaweza kunena, pumzi ikarudia huyu mtoto. Praise be to God. Aliambia Elia aliweza kuambia Elisha, lakini mama mtoto akasema, hakika kama Bwana aishivyo na wewe uishivyo, sitakuacha. Kwa hiyo Elisha akainuka akamfuatana naye. Praise be to God. Kuna wakati utasema nĩma mũhunjia wĩho na nĩ ũtũmĩtwo nĩ Ngai, no ndieheria mwĩhoko wakwa harĩ Ngai, ngũiga mwĩhoko wakwa harĩ Ngai, noho ngũiga mwĩhoko wakwa. Praise be to God. Nĩma kũrĩ maũndũ mangĩ marekwo, no he kĩndũ kĩmwe ndĩhokete, o Ngai. Praise be to God. Na baada ya huyu mwanamke kuwa amemtumainia Mungu zaidi na ametegemea neno lile lililotamkwa, hilo ndilo litaweza kunikomboa. Mtumishi ambaye alinena, huyo ndiye tu atanena mtoto wangu aweze kupata nafuu. Alikuwa anajua kuna maiti niliyoacha. Praise be to God. Sijui maono yako yalizikwa. Kuna kitu ambacho Mungu aliweza kukupatia baadaye kikaweza kukufa. Aidha kwa sababu ya kunyamazishwa kikakufa. Praise be to God. Kutoka siku ya leo, wacha kufocus na watu, wacha kufocus na wenye ambao waliweza kuvunja maono yako na kuweza kukufanya usiweze kuendelea. Lakini siku ya leo focus na Mungu ambaye alikuwa amekupatia yale maono. Enenda kwake tu na ataweza kunenea yale maono na yataweza kusimama tena katika jina la Yesu Kristo. Maana huyu mwanamke hata baada ya kuwa mtoto wake amekufa, baada ya kumpeleka Elisha katika chumba ambacho alikuwa amelaza yule mtoto, Wega rĩmwe na rĩngĩ Na waku ũgathiĩ ũkaũrekia kĩgongona-inĩ, ũkera Ngai ũcio thĩna wakwa nĩ ndaũhingĩra hau. Maana wakati ambapo alipeleka Elisha akampeleka katika chumba, alimwambia hii ndio shida yangu. Praise be to God. Na hata wakati Gehazi alikuwa amejaribu kuguza yule mtoto aweze kumfufua, hakuweza kufufuka. Lakini mtumishi wa Mungu ambaye alitumika na Mungu kuweza kufanya yale maisha yake yakaweze kusimama. Praise be to God. Na yule mtoto akaweze kupatikana, aliweza tu kuingia katika kile chumba, na wakati alijifungia, baada yake kujifungia kwa muda akaomba na akalitia jina lake Mwenyezi Mungu, na yule mtoto akaweza kufufuliwa. Praise be to God. Nĩ kaba Ngai angĩtĩkĩra kũriũkia cioneki cianyu iria cioragirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wengine wenu mlikuwa na maono makubwa, wakati hata ulipokuwa ukiingia katika ndoa uliweza kuwa na maono, lakini along the way maono yako yakaweza kugonjeka na yakafa. Lakini shida ni wakati ambako maono yako yaligonjeka, uliyapeleka kaburini au uliyapeleka katika madhabahu? Praise be to God. Kuna wakati mwingine hata maono yako wakati yamegonjeka, wakati umejipata ya kwamba uko na maiti, si wakati wa kuhuzunika. Wachana na hiyo maiti kwanza, focus na Mungu ambaye alikuwa amekupatia hii hayo maono aweze kuyafufua tena katika jina la Yesu Kristo. Cioneki citũ rĩngĩ rĩrĩa ciarwarire, wakati pengine hata katika hiyo ndoa yako, wakati ambako ulikuwa na matumaini makubwa, iliweza kufika mahali ukaona imeanza kuyumbayumba. Saa zingine hata ukajipata hata hauna ndoa. Kukawa kuna jambo fulani, kuna kazi fulani ulianzisha, kuna jambo fulani ulianzisha, hilo jambo likafika mahali kukawa na mayumbayumbo na mafuriko yakaja, yakafanya lile jambo likaonekana ni kana kwamba limekuwa dhaifu, ni kana kwamba hayakuwa maono ya Mungu. Hata kwingine yakakaa yamekufa, na hata mengine yakawa yamekufa kabisa. Praise be to God. Ni wakati mwingine na ni nafasi ingine siku ya leo Mungu anatupatia ya kuweza kuchukua yale mambo yetu ambayo yamekufa, tuyalete katika madhabahuni mwake, tuyalete pake patakatifu, aweze kufufua kile ambacho kimekufa ndani ya maisha yetu. Na wakati ambako tutakuwa ndani yetu, focus yetu ni yeye tu, tegemeo letu ni yeye tu, ataweza kufufua maono yetu. Hata katika hili kanisa pengine kuna maono ambayo tulikuwa nayo wakati tulifika hapa, lakini kwa sababu ya kusikia makelele, kwa sababu ya kusikiza umati, pengine tukajipata ya kwamba kuna maono tuliua, kuna maono yaliweza kuuliwa na adui. Lakini siku ya leo nataka ninene na kusema ya kwamba kila maono ambayo Mungu aliweka ndani yetu lazima yataweza kufufuka siku ya leo, maana Mungu amenena tangu asubuhi, amenenea mioyo yetu, na wakati ataguza maono yetu yataweza kusimama tena katika jina la Yesu Kristo. Tukaweze kusimama. Anza kuambia Mungu ya kwamba maono yangu kule ambako yaliweza kuuliwa, kule ambako yaliweza kuondoka, niliweza kuondoka katika njia zako, nikajipata ya kwamba maono yangu yameweza kuwa hayasimami tena na siwezi kutimiza wajibu ambao uliniaminia. Bwana, naomba siku ya leo ukaweze kunisimamisha tena, ukaweze kufufua kile ambacho kilikufa katika jina la Yesu Kristo. Na umwambie Mungu, nimekataa hata kunyamazishwa tena, sitanyamaza tena, sitakubali kuzuiliwa tena. Ndio watu wako wengi wa kunizuia, ndio wako wengi wa kuniambia siwezi, ndio wako wengi wa kuniambia ya kwamba nimeishiwa, ya kwamba lile jambo nafanya sifai kulifanya kwa ule muda. Lakini siku ya leo kunayo sauti ninayosikiza, sauti yako tu, sauti ya kuniambia, sauti ambayo itaweza kufufua maono yangu, sauti ambayo ukiweza kuniguza, ukiweza kuniuliza ni nini ambacho Hitaji nikwambie, sioni Bwana utaweza kunifungua macho yangu katika jina la Yesu Kristo. Fungua maono yangu Bwana, fungua Jehova Jire kile ambacho kiliweza kuwa blind katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kiliweza kukufa kiweza kukifufua tena katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kwako Bwana ukiwa Mungu wangu, kwa sababu ya kuninenea siku ya leo, kwa sababu ya maono ambayo uliweka ndani yangu. Kwingine nilitegemea watu, kwingine nilisikiza sauti za watu zikaweza kuninyamazisha, na tena baadaye zikaua maono yangu. Kwingine nilipatana na watu ambao walisimama mbele yangu, badala ya walete mahitaji yangu mbele, nikawaaminia mahitaji yangu Jehova Jire. Hata kuna wachungaji pengine niliaminia mahitaji yangu, lakini badala ya kuenenda kupelete mahitaji yangu, waliweza kunizuia, waliweza kuzuia kile ambacho nilikuwa nahitaji. Jehova Jire, siku ya leo nimekuja Bwana nikikuomba wewe pekee, wewe ambaye unaweza kunikomboa, wewe ambaye unaweza kunirejesha tena, kurejesha kile ambacho kilipotea, wewe ambaye unaweza kufungua macho ambayo hayajawahi ona yakaweze kuona tena, wewe ambaye urejesha kitu ambacho kimekufa na kinarejea katika uhai. Rejesha hii ndoa uhai, rejesha hii kazi ikarudi ikarejea na ikawe na uhai tena katika jina la Yesu Kristo. Jehova Jire, wezesha hii ndoa kusimama tena, simamisha hii ndoa, simamisha hii kazi, simamisha Jehova Jire huyu ambaye hana afya. Jehova Jire, kuna wengine hata boma zao zilianguka, kuna wengine watoto wao walipotelea katika Jehova Jire pombe, kuna wengine Jehova Jire waliweza kujipata katika mambo wakaona hata walitupa tumaini lao Jehova Jire, watoto wao hata walipoteza ndoa na hata huwa hawatamani hata kurudi kwa ndoa tena. Jehova, naomba Jehova, maana unajua kufufua, enenda ukafufue ile ndoa, enenda ukafufue ile ndoa, thiĩ ũkariũkie kĩhiko kĩrĩa aya mateire ihiko na makĩiganĩra na makĩigua nĩ maiganĩra. Thiĩ ũkariũkie ihiko icio Jehova Jire, nĩ tondũ nĩ kũragwo ciũragirwo nĩ ũcio mũũru. Angĩ metĩtio nginya magongona atĩ nĩgetha ihiko cia ciana ciao irũgame, atĩ nĩgetha mbara makoretwo makĩgerera Jehova Jire cituĩke atĩ Jehova nĩ ciathira, no mationete umithio nginya kũngĩ nĩ magĩte nganja nawe. Jehova Jire, mamenyithie atĩrĩrĩ, mabatiĩ o gũthiĩ harĩ we, mabatiĩ o gũka harĩ we tu Ngai, macũthĩrĩria mũtharaba kĩgongona kĩa matetera, nĩ megũtuĩka kuona wega, nĩ megũtuĩka kũriũkĩrio ihiko cia ciana ciao, nĩ megũtuĩka kũriũkĩrio mawĩra ma moko mao, nĩ megũtuĩka gũcokerio kĩrĩa kĩiyĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũtĩĩa Baba, nĩ ndakwambararia Mũthamaki nĩ tondũ wa wega waku. Asanti kwa neno lako Bwana, asanti kwa uwepo wako Jehova. Oh, pokea sifa na utukufu, pokea nguvu, pokea shukrani ambazo zimetoka ndani ya mioyo yetu kwa vile ambavyo umeaminika kwetu Bwana. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asanti, asanti Rabi, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia Jehova, nĩtwauga nĩ wagĩrĩire. Thengiũ Jehova nĩ kiugo gĩaku, thengiũ nĩ ũtugi waku. Twahoera ona arĩa me mĩtandao-inĩ, twahoera ona arĩa maratũthikĩrĩria me kũraya Jehova, ona arĩa me mabũrũri ma kũraya Ngai, onao Jehova Jire maririkane, macũthĩrĩrie mathĩna mao. Angĩ nĩ makuire, maũndũ mao nĩ makuire, mathiĩte mena kĩrĩgĩrĩro mabũrũri ma kũraya. Jehova Jire, cioneki ciao igĩkua. Jehova Jire, ndahoya cioneki ciao iriũkie rĩu, nĩ tondũ wĩna hinya wa kũriũkia, nĩ tondũ wĩna ũhoti wa kũriũkia. Thiĩ ũkariũkie ihiko icio, thiĩ ũkariũkie mawĩra macio, thiĩ ũkariũkie Jehova Jire kũrĩa guothe Jehova cioneki ciao cioragĩirwo, thiĩ ũgaciriũkie. Angĩ maingĩrire ministry-inĩ mena muoroto wa gũthiĩ na mbere, gatagatĩ-inĩ Jehova rĩ, ministry ciao cikĩũragwo. Ndagũthaitha tu Ngai, riũkia ministry ici rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ ũgaciriũkie rĩngĩ Ngai, thiĩ ũkamariũkĩrie rĩngĩ Ngai, thiĩ ũkamariũkĩrie rĩngĩ Baba, thiĩ ũkamariũkĩrie ministry rĩngĩ Ngai, thiĩ ũkariũkie cioneki ciao rĩngĩ Baba, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti.
Waku Baba, githĩ ndũrĩ Ngai wĩkaga, githĩ ndũrĩ Ngai ũriũkagia, githĩ tiwe Jehova Ngai wariũkirie mwana ũyũ, kĩriũkie Jehova Jire ũyũ wĩna mwana ũkuĩte, arauga kĩoneki gĩake nĩkĩo aranyita tarĩ mwana. Jehova Jire wĩra wake nĩguo aranyita tarĩ mwana. Jehova Jire agagũthaitha agakwĩra atĩrĩrĩ, Jehova Jire ũyũ gĩkĩ kĩoneki kĩrĩa wanete na rĩu nĩkĩũragirwo, ũkamũriũkĩria rĩngĩ Jehova, nĩ tondũ wĩna hinya wa kũriũkia. Enenda Jehova Jire ukafufue yale ambayo yamekufa katika jina la Yesu Kristo. Tuomba neema yako Bwana ikatembee na kila mmoja, kazi zao enenda ukazifufue, enenda ukafufue biashara za hawa watu Bwana, enenda ukafufue Jehova tumaini lao tena Bwana. Jehova Jire, kule ambako walinyimwa kibali, kule ambako waliweza kupokea maroho ambayo ni ya kukataliwa, Jehova Jire, naondoa yale maroho ya kukataliwa na wapatiwa kukubalika tena katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine hata huwa ananena, anasema katika maisha yangu nilikuwa nafanya haya na haya, lakini siku ya leo huwa na sijui ni nini iliendelea. Bwana mfalme wa wafalme, kile ambacho kiliendelea wewe unajua, basi kuja na ukarejeshe tena katika jina la Yesu Kristo, wakaweze kuona nguvu zako na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Na waombea kibali chako na neema yako, kama vile Elia, kama vile Elisha alisimama na akaweza kufufua yule mtoto. Nikiwa na nguvu zako na uwezo wako na kaa kuhani wako Bwana, na waombea hao watu wote Bwana, enenda ukafufue mambo yao katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba pia tumeamini.
Amen.
Amen.